Mambo hayo. Watu wakaingiza upagani mwingine ambao unakuja hivi karibuni. Ni sherehe ya Christmas ambayo historia iko bayana kabisa, nimekuambia ni kuzaliwa kwa Mungu Tamuzi aliyezaliwa tarehe 24 mwezi wa 12 kuamkia tarehe 25, lakini ikaingizwa kwenye Ukristo taratibu taratibu mpaka leo ulimwengu mzima unasherehekea Christmas. Tena ujue Tamuzi katika historia alikuwa ni mungu wa mimea na mazao. Ndio maana mpaka leo katika Christmas kunakuwa na mti wa Christmas. Nachunguza vizuri utaona kwamba ni Mungu, lakini la hasha, watu wanamtukuza Mungu Tamuzi ambaye sio Mungu wa mbinguni, wala Yesu hakuzaliwa tarehe hizo. Kasome Biblia yako Mwanzo mpaka Ufunuo, ukipata fungu moja tu linalosema amezaliwa tarehe hizo, nitumie nami nitakanusha niliyoyasema. Watu wamekuwa mpaka na miti ya Christmas bila kujua asili yake ni nini. Ni kumtukuza Mungu wa mimea na mazao, yaani Tamuzi. Lakini ukaambiwa ni Yesu aliyezaliwa. Na ukichunguza vizuri, hata wakati wa Christmas mara nyingi sana Yesu anawekwa amezaliwa katika kapango pango hivi. Picha nyingi za hori la ng'ombe ni chache, lakini nyingi kwenye kapango pango hivi. Watu wameingiziwa vitu ambavyo hawavijui. Jioni ya leo, msikilizaji wangu, ninakupa wito, chagua kufuata Biblia au kauli za wachungaji, kufuata Biblia au kauli za kanisa lako, kufuata Biblia au mapokeo yako. Angalia nini unachokifuata. Yesu anasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mfuate Yesu uweze kuokolewa. Na kwenda kuomba kwa ajili yako sasa, na baada ya hapo nitakutajia namba ya mawasiliano ukiwa na swali ama ushuhuda wote. Tuombe. Baba na Mungu wetu, msikilizaji amesikia ukweli na ameuelewa. Roho Mtakatifu aendelee kuwa ndani yake ili amuonyeshe ukweli huu kwa nguvu zaidi na afanye maamuzi. Na siku ya Sabato tunapokwenda kubatiza, awe mmojawapo kati ya wale ambao watabatizwa. Mungu, endelea kumgusa, endelea kumbariki. Kwa neema yako tumeomba, amina. Namba ya mawasiliano ni 0764600120.